Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Badi breaking news ambayo imetufikia muda huu ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwigizaji lakini pia ni comedian wa muda mrefu. So ukizungumzia wachekeshaji malejendari au wachekeshaji wa muda mrefu huwezi kosa kumtaja Pembe. Jina kamili la Pembe, it means jina la NIDA ni Yusuf Kaimu, lakini almaarufu Pembe. Mmoja kati ya waigizaji ambao tulikuwa tumewazoea sana wakiwa na rungu, lakini tulikuwa tumeona pia muda mrefu sana nafikiri kama mfuatiliaji amini wa waigizaji wa long time kitambo, nafikiri utakuwa unamfahamu mzee Yusuf Kaimu aka Pembe. Bana Yusuf Kaimu Pembe jioni ya tarehe 20 mwaka huu 2024 mwezi wa 10 amefariki dunia. It means ametutoka katika hospitali ya Temeke ndiko alikokuwa amelazwa amini takriban siku 3 zilizopita hadi leo hii amefariki dunia. Wasanii wengi wameonyesha namna gani ambavyo wamekuwa na majonzi baada ya kuondokewa na amini mwigizaji kipenzi kabisa, mwigizaji nguli kabisa Mr. Yusuf Kaimu aka Pembe. Lakini pia Shafii TV Online, kama ambavyo nimekujuza last time, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha mwigizaji Pembe, kwa sababu ni moja kati ya waigizaji ambao walikuwa wamefanya vizuri enzi za uhai wao. So taarifa zaidi zitakujia hivi punde. Tutajua zaidi chanzo cha kifo, amini tutafahamu zaidi pia kuwa Pembe alikuwa anasumbuliwa na nini, lakini ratiba za mazishi na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea msibani. So cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha una subscribe kupitia Shafii TV ili usipitwe na kila taarifa kuhusiana na ratiba pamoja na mazishi ya mwigizaji Pembe. Usisahau pia kutuandikia maoni yako kwa namna gani ambavyo ulikuwa unampenda, vitu ambavyo alikuwa anakukosha marehemu amini comedian Pembe, tuandikie hapo chini. Lakini usisahau pia kuandika RIP Pembe na kumwombea dua zaidi ili Mungu amuepushe na adhabu ya kabri, lakini pia awe na kauli thabiti huko aendako. Rest in peace Pembe, tutakukumbuka daima.